Kwa majina naitwa Hadija Haruna, ni afisa ustawi wa jamii katika hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Leo tungependa kuzungumzia mada fupi inayohusu ukatili wa wazazi dhidi ya watoto. Ukatili wa watoto ni nini? Ukatili ni kitendo chochote au maneno yoyote ambayo anafanya mzazi kwa mtoto wake ambapo kinaweza kikamdhuru kiakili, kimwili, kihisia au hata saikolojia ya mtoto. Ambapo ukatili huo umegawanyika katika makundi mbalimbali kama makundi manne hivi ya ukatili yapo. Kuna ukatili wa kihisia, ambapo ukatili wa kihisia mzazi anakuwa anamwambia mtoto wake au anamtamkia mtoto wake maneno ambayo kwa namna moja au nyingine yanamdhuru yule mtoto katika akili yake au hisia zake au kwa namna yoyote ile. Unakuta mzazi anamwambia mtoto maneno makali, anamfananisha na mnyama, anamfananisha na kitu ambacho hakifai. Kuna ukatili pia wa kimwili, kundi jingine la ukatili. Kuna ukatili wa kimwili, ambapo ukatili wa kimwili ni mzazi anapompiga mtoto wake, kumpiga kupitiliza, kumng'ata, kumkata na kisu, kumchapa na mawaya na mkanda, kumfanya kitendo chochote kile ambacho kinaweza kikadhuru mwili wake. Pia kuna kundi jingine la ukatili ni ukatili wa kijinsia, ambapo ukatili wa kijinsia ni mzazi au mlezi anamfanyia mtoto wake matendo ambayo si sahihi. Matendo ambayo si sahihi kwa kumaanisha nini? Unakuta mzazi mwenyewe au yule mlezi anambaka mtoto wake au anamlawiti mtoto wake au anamuonyesha picha au sinema za ngono au picha za ngono au sinema za ngono, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine mzazi anakuwa amemfanyia mtoto wake ukatili wa kijinsia. Pia kuna ukatili wa kutelekezwa. Ukatili wa kutelekezwa ni endapo mzazi au mlezi anakuwa amemtelekeza mtoto wake. Anamtelekezaje mtoto wake? Anamuacha kwenye mazingira ambayo ni hatarishi. Anamuacha bila uangalizi wa mtu yoyote wa kumwangalia yule mtoto kwamba hapa anatakiwa afanyiwe hivi, afanyiwe hivi, afanyiwe hivi. Nakuta mzazi hafanyi hivyo, anamtelekeza, anamwacha, wengine anajifungua na kumwacha mtoto kwa hospitali, anaondoka zake. Mwingine anamlea, ifika hatua fulani anamtelekeza huko kwa hata barabarani au mtaroni hivyo. Ambapo katika ukatili huo kwa namna moja au nyingine unaleta madhara mbalimbali kwa watoto. Unaleta madhara mbalimbali kwa watoto kwa namna gani? Kwa namna ambapo unakuta mtoto yule anajijengea hofu kutokana na vile vitendo ambavyo mzazi wake amekuwa amemfanyia au mlezi wake amemfanyia, anamjengea hofu yule mtoto. Anakuwa anaogopa kila kitu kikitokea, anaogopa, anahisi kwamba nikifanya hivi kitatokea hiki, nikifanya hivi kitatokea hiki, kutokana na vile vitendo ambavyo anakuwa anafanyiwa. Pia kwa namna moja au nyingine mtoto anaathirika katika maendeleo yake ya kielimu. Kama anapigwa kupitiliza, anakuwa anaogopa kwenda shule, mama ajita nikienda nikirudi nitapigwa, au kapigwa sana kaumia, ina maana hawezi kutembea, hawezi kuandika. Kwa hiyo unakuta kwa namna moja au nyingine lazima kule darasani atashuka kimaendeleo ya kielimu. Pia inaweza kwa namna moja au nyingine inamdhuru yule mtoto kiafya, kwa sababu unakuta amepigwa, anaweza kumletea ulemavu wa kudumu au ulemavu wa muda mfupi. Anaweza akamletea changamoto zingine, labda akapata maambukizi au akapata maradhi au akapata changamoto yoyote ile ya kiafya. Pia anaweza akapata ulemavu au akaathirika kisaikolojia, kwamba akawa hadi akiwa mkubwani huku kwenye ukubwa wake anakuwa anaweza kuwa anafanya vile vile ambavyo alikuwa anafanyiwa na mzazi wake au mlezi wake, na yeye pia akawa anafanyia watu wengine, kwa sababu anaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu yeye alikuwa anafanyiwa. Kwa hiyo kuwafanyia wengine, yeye pia anaona ni sawa. Ukatili ukitokea, mzazi au mlezi au wanajamii wanatakiwa wafanye nini? Kitu cha kwanza na kitu muhimu ambacho anatakiwa wafanye ni kuripoti haraka sana endapo ukatili akishuhudia umefanyika au akisikia umefanyika, anatakiwa akaripoti. Anaenda kuripoti kwa nani na wapi? Akaripoti kituo cha polisi, kwa viongozi wale wa mtaa wa chini ambao wako mtaani kama mwenyekiti, balozi, wajumbe. Anatakiwa endapo tu kashuhudia aende akatoe taarifa, ili kwa namna moja au nyingine wanaochukua hatua, ambao wanapaswa kuchukua hatua stahiki wazichukue haraka sana, ili kuepusha huo ukatili usije ukaendelea zaidi kufanyika, yule mtoto akapata madhara zaidi.
Endapo hatua zitachukuliwa mapema, itasaidia yule mtoto kusaidika mapema na kutatua tatizo mapema. Na kitu kingine, tutoe wito kwa wazazi. Sisi wazazi ndo watu wa kwanza ambao tunatakiwa kuwajibika zaidi kwa watoto wetu. Tunatakiwa tuchukue, tuwalinde watoto wetu, tuwapende watoto wetu, tuwafanye marafiki watoto wetu. Endapo kuna chochote kimemtokea, awe huru kutuambia au kuniambia, mama kuna moja mbili tatu, baba kuna moja mbili tatu. Endapo tutajenga urafiki, itakuwa rahisi zaidi kuwasaidia watoto wetu.